Anaitwa John Kipling. Shabaha ya Mjerumani ilimfanya asijulikane alipo kwa zaidi ya miaka 100. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Mbaijuka. Katika ulimwengu huu kuna mengi sana ya kushangaza, na yanazidi kuwepo ya kushangaza kama mwenzetu Chachacha kuamua kukata masikio ya mpenzi wake ili pengine asiweze kusikia sauti za wanaume wengine. Neno kubwa la Chacha linasema, ewe mpenzi wangu, usisikilize sauti za wanaume wengine isipokuwa mimi Chacha pekee, na iwe hivyo. Chacha anastaajabisha sana. Lipo la kustaajabisha kuhusu watu wasiojulikana. Hapa kwetu Bongo ukitaja watu ambao wasiojulikana, basi kila mmoja ana fikra zake. Wakati wa vita vya kwanza katika dunia hii ambapo kivumbi kilikuwepo zaidi Ulaya, vijana wadogo ambao walijitosa katika mafunzo ya kijeshi na kuingia vitani. Mmoja kati yao ni aliyekuwa Luteni John Kipling. Kijana wa miaka 17 tu tayari ni luteni. John Kipling alizaliwa mwaka 1897 jijini London, Uingereza. Alikuwa ni mtoto wa mwandishi mashuhuri sana, Bwana Joseph Rudyard Kipling, maarufu kama Rudyard Kipling. Rudyard Kipling anabaki kuwa ni mtu mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutunukiwa tuzo ya Nobel katika fasihi. Alitunukiwa tuzo hiyo mwaka 1907 akiwa na umri wa miaka 41 tu. Watunukiwa wengine waliofuata katika fasihi mpaka sasa tangu mwaka 1907 wamekuwa na umri juu ya miaka 41. Hivyo Rudyard Kipling anabaki kuwa ni mtu mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutunukiwa tuzo hiyo katika fasihi. Rudyard Kipling na mke wake walijaliwa kupata watoto watatu. Kati yao mtoto wa kiume alikuwa ni mmoja tu ambaye ndiye John Kipling. John Kipling alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati vita vya kwanza vya dunia vilipozuka. Baba yake alikuwa ni mwandishi tajika sana wakati huo. Alifanya kazi kwa niaba ya serikali pia, hasa katika kueneza propaganda za kijeshi ili kulikweza jeshi la Uingereza. Akawa karibu na maafisa wengi sana wa juu wa jeshi la Uingereza. Ukaribu wake na maafisa hao ukamfanya aombe nafasi ya jeshi kwa ajili ya mwanawe John Kipling. Ni baada ya kutopokelewa na kamandi ya majini kutokana na macho yake makengeza, akidhaniwa kwamba ana matatizo ya kuona. Ukibahatika kumuona mtu mwenye macho makengeza katika mazungumzo, unaona kama macho yake hayakutazami kabisa, yanatazama tu upande mwingine, lakini kumbe anakutazama wewe moja kwa moja. Ndivyo alivyokuwa kijana John Kipling. Baba yake alifaulu kupata nafasi hiyo, na hivyo kijana John akaitwa rasmi kwa kuanza mafunzo ya kijeshi. Kijana John akiwa katika mafunzo ya kijeshi alishiriki vizuri tu, alipiga kwata vizuri kabisa, aliviringa kweli kweli, alipigwa nua kushona na kutulia pia. Alitundika miguu ukutani kama kawaida, ili mradi tu kupata morali ya kupambana na adui vitani. John Kipling alimaliza mafunzo hayo akiwa na umri wa miaka 17, na pengine jambo hilo likamwongezea heshima zaidi, kwani alikuwa ni mwandishi mashuhuri na mwenye kuheshimika sana. Baba yake John ambaye ni mzee Rudyard alizaliwa mwaka 1865 nchini India. Alikulia India, akasoma India. Ukubwani akaamua kurudi kwa babu zake Uingereza. Wakati vita vya kwanza vya dunia vilipozuka, John Kipling ndiyo muda aliyopata mafunzo ya kijeshi. Uingereza ilikuwa katika jitihada za kuikomboa Ubelgiji kutoka mikononi mwa Ujerumani. Ubelgiji ilitwaliwa na Ujerumani kipindi hiko. Ni zama ambazo Ujerumani ilikuwa simba wa vita, mwamba wa vita na mbabe wa vita pia. Basi kijana John Kipling na wengine kadhaa waliteuliwa kwenda Uingereza mafunzo ya nchini Ufaransa. Yaani ilikuwa ni mafunzo na wakati huo huo Walishiriki pambano lilipotokea. Yalikuwa ni mafunzo ambayo ni practical zaidi. Mzee Rudyard Kipling akabaki kuwa na furaha kubwa sana, familia yake imetoa kamanda. Familia yake imetoa mzalendo wa kweli. Yote haya ni matunda ya malezi pia. Hakuna kazi ya kuishinda kazi ya malezi jamani. Ni wajibu sana kwa mzazi kumpa mwana malezi imara ili aje kuwa na nidhamu njema pia. Kwa bahati mbaya, zama hizi za mapenzi huria, malezi yanazidi kuyumba. Si ajabu sasa baba kumtafuna mtoto wake wa kike wa kumzaa mwenyewe. Tena anamtafuna kweli kweli, lakini mzee Rudyard Kipling akasema hapana. Akawalea wanawe katika misingi imara zaidi. Akiwa katika pambano moja huko Ufaransa mafunzoni dhidi ya askari wa Ujerumani, John Kipling akapata pigo la milele. Kijana aliingia jeshini akiwa na umri wa miaka 17. Akafariki akiwa na umri wa miaka 18. Huzuni kubwa iliivamia familia mzee Rudyard Kipling ghafla. Wanafamilia walitarajia kumwona ndugu yao miaka ya mbele akiwa ni afisa wa jeshi mwenye heshima zake ndani ya nchi yake. Wanafamilia walitarajia mengi sana, kuweza kumwona ndugu yao katika mavazi ya kupendeza ya kijeshi na mengine mengi tu, lakini kamanda mdogo John Kipling alilengwa shabaha na kufariki papo hapo. Kutokana na hamaki iliyowakumba wapiganaji wengi hapo, miili ya wapiganaji wengi ilikosa utambuzi kutokana na kuharibiwa vibaya sana. Mmoja kati ya miili hiyo ni mwili wa kamanda John Kipling. Wazazi wake kwa huzuni kubwa sana walitembelea katika hospitali ya jeshi ambayo miili ya wapiganaji waliofariki ilihifadhiwa. Walipitia miili yote lakini hawakuweza kutambua mwili wa mpendwa wao John Kipling. Baadaye magazeti yakachapisha habari za John Kipling. Gazeti moja likaandika habari ya kamanda John Kipling ikisema injured and missing. Kwa miaka 101 hakutambuliwa mwili wake ulipozikwa. Yaani hapa namaanisha kaburi lake. Mwili wake ulipozikwa ulibainishwa mwaka 1992. Ulibainishwa na mwandishi na mtafiti wa historia huko Uingereza. Hata hivyo, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na watafiti wa historia ya kijeshi Tony na Valmai Holt mwaka 2002, walieleza kuwa halikuwa kaburi la kamanda John Kipling, bali lilikuwa ni kaburi la kamanda Arthur Jacob. Haikuishia hapo tu. Utafiti wa kina wa mwaka 2016 wa Joanna Legg na Graham Pecker ulibainisha kwamba lilikuwa ni kaburi sahihi la kamanda John Kipling. Lakini miaka 101 tangu kufariki, ndipo uhakika wa alipolala usingizi wa milele ulipojulikana. Ni katika makaburi ya mashujaa ya St. Mary, Uingereza. John Kipling alilengwa shabaha katika pambano la Loos. Ni pambano kubwa sana kwa Uingereza katika mwaka 1915. Ni wakati ambapo Uingereza iliamua kuanza matumizi ya gesi ya sumu kwa lengo la kupambana na Ujerumani. Kijana John Kipling alidumu jeshini kwa muda mfupi tangu awe mwanajeshi rasmi. Lakini kuvunjika kwa kitako cha bunduki siyo mwisho wa stadi za mwanajeshi. Kuvunjika kwa kitala hakuondoi ladha ya gwaride. Kila laheri wanajeshi wote wa Tanzania. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.